Mheshimiwa Mbunge, kero yetu ya kwanza Wanandola ni barabara kutoka Njebele hadi shuleni Ndola. Kwa kweli Mheshimiwa, hii barabara ni changamoto. Tunaelekea kwenye mvua. Mvua ikinyesha mchana, wanafunzi wanakaa madarasani mpaka maji yapungue ndipo waanze kwenda majumbani. Barabara, changamoto ya pili Mheshimiwa Mbunge ni barabara kutoka Mawenzi ile tulikuwa tuna ile chimbwa mfereji ile, bado ni changamoto Mheshimiwa Mbunge, haiko vizuri, tunaomba utatusaidia. Lakini niseme kwa ujumla, siwezi kutaja barabara moja hadi nyingine, lakini kwa ujumla barabara zetu katika kitongoji chetu cha Ndola za mitaa sio nzuri Mheshimiwa, tunaomba utusaidie. Jambo la pili Mheshimiwa Mbunge, jambo la pili, kwa kweli wananchi, itafika mahala Mheshimiwa Mbunge, usije ukashangaa Ndola yetu hii ikalipuka kipindupindu kwa ajili ya maji. Maji kwa kweli Mbunge, tunakaa wiki mbili tatu hatuna maji wana Ndola. Ni changamoto kubwa sana. Na tunaomba tu Mbunge, niseme tu ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Hawa idara ya maji Mheshimiwa, tunawaita kwenye mikutano yetu, wao wawape majibu wananchi kuhusu maji, hawafiki. Mheshimiwa Mbunge, lingine nakumbuka ulituambia Mheshimiwa kwamba lile daraja la machinjio ya nguruwe limeingizwa kwenye mfumo. Lile daraja Mheshimiwa Mbunge, kwa kweli ni kiunganishi kizuri sana cha wakulima. Wakulima wanatoka kata hii, wanatoka kitongoji hiki, wanaenda kulima Utengule, na pia wanapopata mazao wanatakiwa wayavushe walete huku. Hiki kivuko kwa kweli ni njia nzuri sana na ni njia fupi shortcut kwa ajili ya kuleta mazao yao huku. Lakini si hilo tu Mheshimiwa Mbunge, lile daraja likitengenezwa vizuri itatusaidia hata soko letu hapa likifunguliwa, basi magari ya Chunya yaweze kupita pale yaingie kwenye soko la Tunduma Road ile kule.
Ndugu zangu, swala la barabara lilishaongelewa na uzuri wake wenzetu wa TARURA wana muhitasari, walipita vitongoji vyote vya Mbalizi, Mbalizi yote hii, na tulikubaliana wananchi kuwa hizo barabara ziwe kwa kiwango cha TARURA, na wananchi wakakubali ya kwamba vibaraza vyao wataviondoa wenyewe, na hilo ndio linasubiriwa. Na kwa sababu ilikuwa ni kikao maalum, Mheshimiwa Diwani na chama changu cha Mapinduzi ni kulisimamia hilo. Mheshimiwa Rais ametupa kilomita 30 za barabara za lami, tunashindwa mahali kwa kuzipeleka. Lakini naomba hiyo iwe ya kudumu, kwa sababu maendeleo yana maumivu. Maendeleo ndugu zangu yana maumivu. Na hizo nyumba ambazo mtu anaogopa labda kutoa ndio zitakuwa na thamani kubwa zaidi. Kesho kutwa mtakuwa kata hii ya Nsalala, tutakuja na mtu wa REA kama hayupo hapa leo, ataanza kuifanya hiyo kazi mara moja kwa ajili ya wananchi. Na kuhusu hizi barabara zetu, hiyo ya Mawenzi, naomba sana, na leo nitampigia meneja wa mkoa aweze kuweka kifusi wa TANROADS, aweze kuweka kifusi kwenye hiyo barabara. Lakini nakwenda kuongea na mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa ili watusaidie tunaposubiria lami hizi barabara angalau zipitike. Kwa hiyo nitaomba kifusi ili barabara zetu hizi ziweze kupitika kirahisi. Lakini ndugu zangu, kata ya Nsalala mna bahati mno, bahati kubwa. Wakati mwingine naogopa kuzungumza hayo mambo madogo madogo. Rais wetu ametuletea Mbeya DC, hizi bilioni mnazosema ni cha mtoto, bilioni 400 ndio zinazunguka kwenye miradi ya Mbeya vijijini, bilioni 400. Sasa sisi nani kwa Tanzania hii kupewa bilioni 400? Ni nani aliyepata kama sisi? Sasa unakuta maskini wa Mungu anasema kwenye miti hakuna wajenzi.
Watu hawajui, wanaweza kuwa wanabishana kitu kingine ambacho hakipo, hata wenzao hawana. Nilikuwa naomba siku moja mwenyekiti wangu wa chama, labda ingewezekana tuchukue watu wachache wachache wakatembee kidogo Tanzania ili walinganishe linganishe na Nsalala. Nsalala oye! Nsalala oye! Sasa hii Nsalala hii, Mheshimiwa Rais, tuliomba eneo la Tanganyika Packers liwe eneo la kimkakati. Sasa tukisema la kimkakati watu wengi hawaelewi kimkakati maana yake nini. Liwe eneo la kimataifa. Tusizungumzie Mwanjelwa wala Sokomatola wala Uyole. Ni kwamba mtu akitoka Tanganyika Packers anaongea na watu wa Ulaya, watu wa Dubai, watu wa Marekani na kadhalika na kadhalika. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, amesharidhia hilo eneo kuja kuleta uwekezaji mkubwa sana. Hayo siyo mabilioni, hayo ni matrilioni. Ndugu zangu, pale kitajengwa chuo kikuu cha madaktari, itajengwa hospitali ya rufaa, kitajengwa kiwanda cha madawa. Hiyo ni upande tu wa chuo, lakini kutakuwa na viwanda kwa ajili ya soko la Ulaya, viwanda mbalimbali. Lakini pale ndio kutakuwa na stendi kubwa ya mabasi ya mkoani na ya madaradara. Pale ndio kutakuwa na soko la kimataifa. Pale ndio kutakuwa na masoko ya kimataifa. Pale ndio kutakuwa na nyumba za kisasa kwa watu ambao wametajirika kwa kupitia Mapelele na Ndola. Anzeni kununua viwanja kule, ndio saizi yenu. Huku Ndola Mapelele mtuachie sisi. Kwa hiyo eneo limetengwa kwa ajili hiyo. Pale pametengwa kwa ajili ya kujenga kiwanja cha mpira ambacho kitakuwa cha kimataifa, kama sio cha kwanza Tanzania, kinaweza kuwa cha pili Tanzania, kiwanja cha michezo. Sasa tukisema michezo wakati mwingine tunaogopa. Nilikuwa naona saa mitano tena hapa, nikasema mai ni mai, mitano tena. Kwa vile mitano hatusemi siku hizi, kuna wengine wanaumia sana, au sio jamani? Mitano oye!